Watu wameulizia mpaka leo nashangaa. Hauna nyota ya mapenzi, hautaki kupost mtu wako. Shida ni
Mimi ni posti chombo changu, chombo chenye napenda mimi nikipost kwa mtandao. Wewe ushaiona gold ikianikwa kwa soko? Ni mitumba tu zinaanikwanga. Ndio maana mitumba ndio zinaanikwanga. Si uangalie kama Simple Boy aliposti Pritty Vishy akawachwa kama ile chama ingine yenye ilikufa. Wasanii wenye wanaposti mabibi zao wanachukuliwa. Alafu mimi na huyu kienyeji yangu nimepata mali safi mwenye alikuwa amelewa akanitongoza juu angekuwa sober angeniwin. Nimweke kwa mtandao? Siwezi, wangu ndamficha kama mihadarati. Wacha mihadarati kama bangi. Huyo maybe mtaonea sura kwa watoto. Eh.
Hamtaki kutembea naye muonekane naye kidogo usiku?
Eh, mimi heri nishikwe na wasiwasi kwa baridi lakini wangu nimemficha chini ya maji. In fact huyo nikienda date kwake naingia kitu saa 4 ya usiku natoka 5 morning hata kama caretaker hajaamuka. Hey, hey.
Hii ni mapenzi kweli?
Hiyo ni mapenzi. Hii mambo ya kuanika anika watu kwa mtandao. Kumbuka kuna mafisi. Mimi siwezi kuwa na date mwanaume mwenye hana pesa na hana sura. Alafu unakuja unaanika wako kwa mtandao. I snatch. Na snatch. Hey, na unakuja unaambia, "Oh, my husband anapenda kukula githeri." Mimi naenda ku learn how to cook githeri. Nakuja na kunyang'anya bwana. Eh, ndio maana wa kuanika wanaume wananyang'anywa kunyang'anywa.
Unajua hapo kwa mitandao ya kijamii tumeona Keranta. Kwanza congratulations Keranta, happy birthday.
Akanunuliwa gari. Mimi hata tu kupewa soo moja ni kama nimepewa kwa imani, kwa ndoto. Haya, akanunuliwa gari. Lakini ukiona amenunuliwa gari, mwanamke ndiye anunuliwa gari. Haya, lazima ameofa vitu mingi.
Kama nini?
Ndio naambia wanawake pia wasikuwe very weak everywhere. Usikuwe very weak in kitchen, usikuwe very weak in bed. Mzee amekuja, wewe unajianika hapo unalala kifo cha mende. At least prepare something good for your husband.
Kama nini?
Eh?
Eh, kama nini?
Unajua kuna watu hao wanawake mzee akifika kwa nyumba kamechoka kanalala kifo ya mende. Sasa mzee akifika kwa nyumba, the more you prepare your husband, unaweza pata hata Harrier. Ndio maana huyu ameletewa gari kwa bash. Lazima huyo ni wife material, lazima ame prepare Flago. Lazima ameka prepare, ni kama Flago akifika kwa nyumba anamscrub uso, anamtoa kinyasa yake ya Arsenal yenye amevaa ndani kama boxer. Amtoe vest, amuoshe, amfanyie kila kitu, amsmailie, amwambie, "Welcome to my house, my husband." Lakini kuna hao wengine wenye kwa bash yao hawaletwangi hata 100. Hao ni bwana akifika wanaulizanga, "Umetoka wapi? Umekuwa na nani?" My friend. The more unauliza mwanaume ati umetoka wapi, umekuwa na nani? Una prepare mwanaume for another lady. Eh, mwanaume maswali haulizangi.
Unajua kuna watu ambao wanasema wame overdo sana kumchukulia gari mapema sana.
Hakuna cha umeoverdo. Kama huna pesa, ndio naambia maboyfriend wenye hawana magari. Tafuteni pesa at least. Gari si kitu, mwanaume gari si kitu ya kukosa. Gari zimeshuka hadi magari ndogo ndogo zimekuja huko hapo na walking style kama ya bata. Hapana bwana.
Wewe uko na gari wewe?
Mimi mwenyewe niko na gari kwa imani. Mwenye atanioa atakuja na gari na si gari ndogo. Gari yenye napanda ndio niingie, si yenye naingia kama choo. Eh.
Sasa una set standard mwenyewe hata huna hata baiskeli.
Si ati sina baiskeli, nimekaa virgin for 27 years, alafu mtu akuja anitongoze hana hata tairi ya gari kwake. No. Mercedes, Harrier na hizo magari kubwa kubwa. Lakini congratulations, hey, ukaletewa gari. Hey, huyo lazima ameprepare bwana yake kwa hizo. Hey, huyo ni mtu amepigia bwana yake amefulia. Sijaisikia Flago akisema ako na house girl. Alafu nyinyi mko hapo umejaza house girl hivi, alafu napata house girl mwenyewe ako na kiuno kama mtungi ya gas cooker, bibi ni flat tummy. Hiyo ni kama tu kuadvertise kampuni mbele ya bwana yako.
All right, now kumalizia. Sijui tu advice nini watu kwa sababu hapa kwenye mitandao Nairobi mapenzi, watu walisema mapenzi haiko Nairobi.
Mapenzi iko. Wewe kama hupendi vizuri wachana nayo. Mapenzi iko. Kwani ya Flago na bibi yake imekuwa drama? Mapenzi iko, hata boss lady pia amewachwa mara ya saba na atolewa mara ya nane. Yaani inaonyesha mapenzi iko, hawezi give up.
Awe uheshimu Akothee sasa.
Sisi hatusimheshimu, si amewachwa tena atolewa mara ya nane. Unajua Akothee alikuwa mende wangu na akafanya ka kitu ka umalaya kanataka kuniingia juu. Nasema ukiwacha Si nimesema tu ka kitu ka umalaya kwa sababu gani?
Tumia lugha safi.
Nikiwachwa na wewe nasema hapa na recover. Yaani Akothee amekuja ni kama coach wetu kwa mapenzi. Ukipigwa huku character development una recover. Unapigwa huku una recover.
Umejifunza nini na ndoa yako Akothee?
Nimejifunza, hey, hey. Kama Akothee anaweza wachwa na ni milionea kweli, mimi kienyeji mwenye bado naishi kwa nyumba nalipa 2,000 kweli naweza fanyiwa nini? Lakini nimejifunza kwa ndoa ya Akothee. Mwanamke yote unaweza wachwa. Huo unakaa ni kiminaji, huo unakaa kienyeji kama mimi, kuwachwa tu ni kuwachwa same. Lakini kitu naweza ambia Akothee, wanaume wamejaa Kenya. Hii chance yenye wanapewa wazungu hata pia tumbili wa Kenya bwana.
Ongelesha kina dada.
Akina dada wenye mko hapo nje, kitu naweza waambia, mambo ni matatu.
So kitu ya kwanza yenye naweza waambia na naweza wa advice. Hii mambo ya kuulizanga bwana yako ati oh you are cheating on. Let me tell you, wewe unataka bwana yako akuwe good in bed, minus cheating atajuaje style zimetokea ni town? Wachana kuchunga.